Kama tunavyofahamu sasa hivi tuna masoko mengi ambayo yametambaa nchi nzima kutokana na mikoa ya kimadini, ambapo tuna masoko 41 na vituo 53, ambapo sasa hivi visoko ni kwa maana biashara ya madini, kwa sababu sasa hivi biashara ya madini inafanyika sokoni, lakini inafanyikaje? Tuna kanuni pia ambayo inasimamia haya, kwamba ya Mineral and Gem Houses Regulation ya mwaka 2019 ambayo ndio inasimamia shughuli zote za biashara ya madini. Na ni nani anahusika kwenda kwenye masoko? Ni wachimbaji wadogo, kwa maana tukua awali kwa tunalalamika wachimbaji hawana masoko, wanahangaika, hawajui wapi wanauza madini yao, na hii ilipelekea kabisa swala zima la utoroshaji wa madini kwa maana smuggling. Lakini kutokana na uanzishaji wa masoko sasa hivi wananchi wachimbaji wadogo wananufaika na haya masoko, wanajua ni wapi wakichimba wanapeleka madini yao kuyauza. Lakini katika uanzishaji wa masoko kuna exceptions. Kuna wale wachimbaji wakubwa na wachimbaji wa kati, wao kwa mujibu wa kanuni yetu, kwa mujibu wa sheria, hawalazimiki kwenda sokoni. Kwa hiyo wanaweza kwenda sehemu ambayo wao wanaona inafaa, masoko ambayo wanaona inafaa. Ni hususan mara nyingi ni nje ya nchi. Lakini hawawezi kusafirisha mpaka kuwe na utaratibu maalum, kwa maana kufuata sheria zinasemaje, upate export permit na vibali vyote na ulipe kodi za serikali. Lakini pia sheria yetu ya madini ilivyofanywa marekebisho imeanzisha uanzishaji wa maghala. Ili hapa ni jukumu ambalo lazima ni Wizara ya Fedha itashirikiana na BOT pamoja na tume. Lakini kwa sasa bado maghala hayajaanzishwa. Hii ni kwamba kwa kutokana na kwamba kanuni bado haipo. Huwezi kuanzisha maghala kwa maana warehouses za madini kama hauna utaratibu wa kusimamia hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tuna rasimu ambayo inasimamiwa na Wizara ya Fedha, japo haijakamilika, lakini ikikamilika basi wahusika wote wanaruhusiwa, wachimbaji wote wanatakiwa wapeleke madini kwenye maghala kabla ya kupeleka kwenye uthaminishaji, kwa maana kuongeza thamani au kusafirisha nje ya nchi. Lakini hata hili hapa pia kuna exceptions. Wachimbaji wadogo hawalazimiki kisheria kupeleka madini yao kwenye maghala, kwa sababu nishawaambia kabisa awali kuwa sasa hivi masoko yapo available kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo si jukumu la kisheria au si takwa la kisheria kwa wachimbaji wadogo kupeleka madini kwenye maghala kabla hawajapenda kupeleka kuuza au kuongezewa thamani. Na pia uzuiwaji wa usafirishaji wa madini ghafi. Kama mnakumbuka kuwa tumeamini sheria ya madini imezuia usafirishaji wa madini ghafi ambayo haijaongezwa thamani. Lakini kutokana na hali ilivyo kuna kanuni. Kanuni hii value addition ni kwamba at least umeongeza thamani ya madini yako kwa kiwango fulani, ndio unaweza kuruhusiwa kusafirisha nje ya nchi. Na pia katika ushirikishwaji wa wananchi, sheria yetu imeintroduce awali sheria ya madini 2010 kabla haijafanywa marekebisho, of course swala la local content lilikuwepo, lakini sio kuwa lilikuwa ni la ulazima au lilikuwa limewekewa mkazo. Lakini kwa sasa kutokana na marekebisho yetu, basi tuna local content regulation. Sasa ni ushirikishaji wa Tanzania wananchi katika shughuli za madini. Hii ndio dhana nzima ya ufunganishaji wa sekta madini na sekta nyingine za kiuchumi. Kwa maana sasa ni mchimbaji anataka kuleta chakula, basi local person, wale wananchi wanaweza wakapata fursa ya kuleta chakula katika hii migodi. Lakini pia tuna uwajibikaji wa makampuni. Sasa ile jamii inayokuzunguka inanufaikaje na rasilimali na uchimbaji wa ile eneo pale? Kwa hiyo maana CSR sasa hivi sasa ni takwa la kisheria ambao mchimbaji anatakiwa aainishe aeka kwa kushirikiana na TAMISEMI, kwa maana local government kule, kuainisha ni vipaumbele gani ambavyo jamii inayozunguka inahitaji, waingie mikataba afu waweze kutekeleza. Kwa hiyo ni takwa la kisheria na si hiari, ila ni lazima. Pia ushirikishaji wa sekta sasa, ushiriki wa serikali katika shughuli za madini. Kama mnavyofahamu tuna 16 free carried interest, kwa maana ya serikali itapata gawio la asilimia 16 katika share za kampuni. Na amini 16 hizi anapatikanaje? Ni kwamba kwa kila mmiliki wa leseni za uchimbaji wa kati, kwa maana mining license, na mchimbaji mkubwa kwa maana special mining license, basi anawajibika kutoa asilimia 16 za share za kampuni kwa serikali. Hii ndio dhana nzima ya ushirikishwaji wa serikali au wananchi katika shughuli za madini, kwa maana state participation. Na hii serikali inaweza kuchukua hizi asilimia 16 kutokana na aina ya madini pamoja na kiwango cha mtaji. Lakini sio kwa imeishia hapo, ni kwamba anaweza kaongeza hadi kwa asilimia 50 kutokana na vivutio atakavyopewa yule mwekezaji.